Inasema kuwa hakuna nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma, huku mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei akisema kuwa nyongeza na marupurupu lazima yaambatane na hali ya uchumi. Akizungumza kwenye kongamano la kitaifa kuhusu mishahara, Koskei alieleza athari za gharama ya juu ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali ambayo kwa sasa imezidi kiwango cha kisheria. Safina Cheng'oma anaarifu.
Siku ya kwanza ya kongamano la tatu la kitaifa kuhusu mishahara, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alijiunga na washikadau mbalimbali kujadili jinsi ya kudhibiti mishahara ya wafanyikazi wa umma. Koskei akielezea athari ya mabilioni ya pesa zinazotumika kulipa mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wa umma, fedha anazosema zinazidi asilimia 35 ya pato la nchi inayokubalika kisheria.
In the year 2018-2019, the country had 865,234 public officers, and this has grown to the current estimates of 953,041 in 2022-2023, accounting for 10% growth over the last 5 years. Over the same period, public service wage bill also grew by 26.5% to reach an average revenue ratio of 47%, yet citizens continue to decry poor service delivery.
SRC imetaja utendakazi duni, kuongezeka kwa idadi ya wafanyikazi wa umma, gharama ya juu ya marupurupu na mifumo dhaifu ya ulipaji mishahara kama baadhi ya masuala yanayozidisha mzigo wa serikali.
We saw the statistics of where we are ranked today in Africa and worldwide. We are very low in productivity. Our output per worker is really, really low.
Koskei akisisitiza kuwa nyongeza ya mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wa umma lazima iambatane na hali ya uchumi na masuala mengine husika.
Any negotiation for improved salaries, wages, and allowances must be cognizant of economic growth projections and trends. We cannot have systems where employers take action on terms and conditions of employment without having a conversation with those charged with revenue generation and collection.
Kwa mujibu wa katiba, mishahara ya wafanyikazi wa umma haipaswi kuzidi asilimia 35 ya mapato ya taifa. Hata hivyo, kwa sasa inasimama katika asilimia 47 ya mapato, kiwango ambacho mwenyekiti wa SRC Lynn Mengich anasema serikali haiwezi kumudu. Wakati wa kongamano la siku tatu lililoitishwa na SRC, wajumbe watajadili na kutunga maazimio kuhusu mbinu bora za kufikia lengo la kupunguza mishahara hadi asilimia 35 ifikiapo mwaka wa 2028. Safina Cheng Oma, Runinga ya Citizen.